Asante.
Karibu kwa mganga, eleza shida yako mama.
Mganga, mimi nina shida. Namuona sana mchungaji anazidi kuongeza nguvu. Kwa hiyo nataka umdhibiti. Kila nitakachomwambia anisikilize na waumini wote wanisikilize.
Usijali mama, mimi ni mganga niliyotokea Sumbawanga, najua kila kitu. Sawa sawa mama. Kwa hiyo nitakupa dawa ya kumloga huyo mganga. Sawa sawa. Mimi ndio mganga Matikisa, hakuna mganga mwingine kama mimi. Ngoja nikakuchukulia dawa mama, tulia hapa hapa.
Sawa mganga.
Makofi kwao.
Hiki ni chakula cha kuzimu. Utakuja utasema nimekuletea zawadi. Sawa mama. Alafu nakupa dawa ukamnyunyuzie, sawa? Chukua hii dawa ukanyunyuzie katika chakula chake, sawa? Upeleke hiki chakula, sawa sawa. Aya, uende huku, usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma na kubadilisha kuwa kakuku.
Sawa mganga. Nanyunyizia hii dawa. Nataka mchungaji anisikilize kile nitakachomwambia. Na kila hichi chakula asijisikie nguvu, anapohubiri alegee na waumini wote wamkimbie. Hodi mchungaji. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, Mungu amesema na mimi usiku wa leo nikuletee hichi chakula.
Mungu akubariki. Baba Mtakatifu, nabariki chakula hiki na kufuta chakula hiki kila roho za kila roho za madini na za miungu katika jina la Yesu tunashukuru, amina.
Mchungaji, mbona chakula? Yaani naona mambo yangu yanachelewa. Mchungaji, mbona chakula? Mbona mambo yangu yanachelewa?
Chukua mic ile. Chukua mic ile. Chukua mic ile pale.
Bwana Yesu asifiwe. Simame kwa ajili ya kusema. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, Bwana. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa kwanza, nayo inasema, heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana. Biblia inatusisitiza tusiwe na moyo mchafu, Kushukuru. Amina.
Odi mganga.
Karibu, karibu. Karibu mama. Weka mama, kila siku unakuja hapa. Ukomi. Ndugu yangu hii wewe. Eleza shida hela.
Mganga, kile chakula nilichompa mchungaji amekula, lakini naona bado kama anazidi kuongeza nguvu.
Ha. Yaani yule mchungaji ni mtoto mdogo sana kwangu. Atakoma. Sasa nakupa kitu, nakupa mkanda. Yaani akihubiri, akifunga pale kiunoni, akiwa anahubiri nguvu zitamwishia. Sawa mama?
Sawa mganga.
Haya, tulia. Haya. Huu mkanda mama, nimetoka nao Dubai. Tena kwenye ziwa kabisa, kule chini kabisa. Sasa huu mkanda nakupa ukamfungia mganga, nani mchungaji.
Sawa mganga.
Sawa. Aya, nenda. Nenda mama, mbona nitolea macho?
Sawa mganga.
Ndumbila kweli tu, kanisani la kwa waganga.
Odi mchungaji. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji, katika pitapita zangu Bwana akasema na mimi nikununulie mkanda. Nimekununulia mkanda huu kwa maana sana
Asante. Mungu akubariki.
sana.
Mtandao mzuri aisee. Ningekuwa na washirika kama ya sisi ningenenepa. Baba, katika jina la Yesu nabariki sadaka hii na kushukuru. Amina.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Karibu baba kufikiria ibada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda kujifunza neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, nayo inasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakitaka kitu sio unaenda kwa waganga, njoo kwa Mungu unakipata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki neno lake. Naomba kwa ajili ya kufunga kipindi Baba, katika jina la Yesu,
Sasa nitamuonesha.
katika jina la Yesu.
Sasa nizidi kuongeza nguvu, nitamuonesha. Odi mganga.
Karibu, karibu.
Asante mganga.
Karibu.
Mganga, namuona mchungaji anazidi sana kuongeza nguvu, anasababisha mambo yangu hayaendi sawa.
Huyu mchungaji akomi. Ana nguvu gani huyu mchungaji jamani? Tutakoma. Nakupa hii leso.
Sawa mganga.
Hii leso kwanza leti. Niweke mauganga yangu ya huko China China huko. Nakupa hii ukanyunyuzie. Na haya maji, haya Ukamwagie, ukazungushie katika kanisa lake.
Sawa mganga.
Yaani leo utakuja unipe majibu mazuri. Sawa mama?
Sawa mganga.
Haya, unaenda kinyume nyume. Tena huku unatambaa, umwage.
Odi mganga. Odi mchungaji. Odi mchungaji.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji, nimeona Bwana amenituma nikununulie. Bwana amesema na mimi usiku wa leo nikununulie leso, kwa maana unatuhubiria sana.
Amina. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu nabariki sadaka hii nikiomba kushukuru. Amina. Karibu mpenzi.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda kujifunza kitabu cha Efeso 6 mstari wa kwanza, nayo inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina. Biblia inatusisitiza tusiwe na roho mbaya kwa wazazi wetu, tusiwe tunakaribia wazazi wetu.
Au vitandani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki neno lake na upewa kwa ajili ya kufunga kipindi.
Mchungaji, naomba unisamehe sana mchungaji, nimekosa mimi. Toka akili yangu mchungaji, ni shetani tu amenipitia mimi mchungaji. Naomba unisamehe sana mchungaji. Nimekosa mimi mchungaji. Mchungaji, naomba unisamehe sana mchungaji, mimi naomba unisamehe, nimekosa. Toka akili zangu mchungaji, naomba unisamehe, niko chini za miguu yako. Naomba unisamehe sana mchungaji. Anaumia mimi, nisamehe sana. Nilimloga, naomba nisamehe sana. Niko chini ya miguu yenu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe sana baba. Wewe baba yangu, naomba nisamehe.
Piga magoti nikuombee. Baba, katika jina la Yesu.
Nimeamsha.
Baba, katika jina la Yesu, tunaomba na kurudia kwa kila roho za hatari na ziharibu katika jina la Yesu. Kila roho za pepo na ziharibu katika jina la Yesu. Napiga kila roho za majini zilizopitia kwa sasa hazitakupitia tena. Tunajaribu katika jina la Yesu kama nikushukuru, amina. Baba, katika jina la Yesu, kila roho za pepo, kila roho za majini na ziharibu katika jina la Yesu, kama nikushukuru, amina. Wewe kaka hutoki kirahisi, unatakiwa ufunge siku 3.
Amina mchungaji. Asante mchungaji.
Makofi kwa Yesu.